Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hii ndio maana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA liko pamoja na nyinyi. Awal mara nilikwambia mimi kwamba fanyeni hili jambo na mimi niko pamoja na nyinyi. Nikazungumza na Sharifu Said Hussein Badawi Jamalullail, tukasema sisi tuwe nyuma ya hawa na tuwasaidie waweze kufanikisha mambo, kwa sababu Uislamu haufanyi na mtu mmoja. Uislamu unafanywa na watu wote na unafanywa na taasisi mbalimbali, zote hizo zinafanya jambo la Uislamu. Nikutie nguvu Sharifu, endelea. Na Sheikh Nuruddin Kishki, simama vizuri, na taasisi nyingine zote zilizopo hapa tusimame vizuri, tushirikiane katika kusimamisha Uislamu. Tumetakiwa tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tusimame katika mambo yetu ya Kiislamu. Tusiendekeze masuala ya kufarakana. Katika kufarakana, weka katika screen neno kufarakana, alafu tafuta faida ya kufarakana. Ukiipata tutatengeneza tuzo sisi, tukulete hapa, tukutunze, tukupe award ya kwamba wewe sasa ni mtaalamu wa hali ya juu na ni mtu mahiri kiasi cha kwamba umetuletea swala la kufarakana faida zake. Kwa hiyo tuendelee kuwa na mshikamano kama Mungu alivyotuamrisha. Wengi mliohudhuria hapa ni mashekhe na maasatifu, mnafahamu Mungu kasema nini, Mtume katuamrisha nini. Na nitamalizia na maneno, lakini niwahimize kama Waislamu. Sisi Waislamu si ndio ambao tumesifiwa kwa makarimul akhlaq? Ni sisi Waislamu. Dini yetu ni dini ya makarimul akhlaq. Lazima tuhakikishe kwamba tabia njema, uadilifu, kuchunga maadili na kuyalinda, tufanye ndio daidanu yetu sisi Waislamu, ndio tabia yetu, ndio mwenendo wetu sisi Waislamu. Muislamu hakubali kuchotwa, hakubali kulishwa vitu ambavyo ukiviangalia haviko katika kitabullah wala hakiko katika sunnati rasuli wala hakiko katika maelezo na miongozo ya wanazuoni. Muislamu hawezi kuwa huko. Akiwa huko Muislamu, huyo ana jina la Uislamu, lakini anachokifanya sio Uislamu. Ana jina la Uislamu, lakini anayoyafanya sio mambo ya Kiislamu. Sababu si lazima kila mwenye jina la Uislamu afanye mambo ya Kiislamu. Inawezekana mtu akawa na jina la Uislamu lakini hafanyi mambo ya Kiislamu. Mimi natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania, tujenge mshikamano, tujenge upendo, tujenge umoja, na hasa tukichunga kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho kinatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tunaliendea jambo moja kubwa la uchaguzi mkuu wa nchi. Hapatakiwi kufanyika jambo ambalo linaweza likateteresha nchi, likaondosha umoja, ikawa ndio sababu ya vurugu. Hakuna haja ya kutengeneza sababu ya vurugu katika nchi, hali ya kuwa sisi tuna mafunzo mazuri, mafunzo ya Uislamu ambayo yanatufundisha tabia njema, mshikamano na kuliangalia jambo kwa umakini na kuliendea jambo kwa umakini. Na tutazame na viongozi wetu, mashehe hawa wamejaa hapa na wengine wako nje huko. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya mashehe katika nchi yetu, ametupa neema ya taasisi nzuri katika nchi yetu, ametupa neema ya viongozi, maimamu, maasativi, walimu wa madarisi, mashehe.
Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema tuitumie vizuri katika kuhakikisha kwamba jambo hili la mwaka huu linapita kwa amani na linapita kwa utulivu bila kuruhusu upepo wa kudakia dakia tu. Muislamu siku zote tunaeleza ni kama turejea rejea tu yale mambo kuyazungumza. Lazima mtu huwezi kuishi hivi hivi kijanja janja, lazima uishi kimpango kwamba unaishi kwa namna gani. Umeambiwa maneno haya yanafaa hayafai, lazima una kipimo. Hata unaposema uwe na mizani, wazinil kalama idha natakta, unapotamka yapime maneno yako, sio unajisemea semea ovyo. Sasa sisi kama Waislamu lazima tuwe na uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuangalia, uwezo wa kuona nchi nzuri inayoliliwa dunia nzima kama hii ya Tanzania, twaruhusu ichafuke? Jambo hasha wakalla, haifai kufanya hivyo. Ndio maana tunasema basi kama ni hivyo, tuna lazima sisi ya kuhakikisha kwamba tuna dumu na kushikamana na utuvu, uangalifu, umakini, kuhakikisha jambo la mwaka huu linapita kwa uzuri na kwa salama na kwa amani, na nchi inabaki katika salama na amani, na kuwachagua viongozi tunaowataka sisi, viongozi tunaowataka sisi. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo ni muhimu kulifanya katika kipindi hiki. Kwa nini niseme maneno haya katika eneo hili au katika minasa hii? Kwa sababu nimepanga na ninawaambia na mashehe, kila platform watakaokuwa wameipata nyadhi zao ziwe juu ya masala ya kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla juu ya masala ya amani, tuvu, umakini, uangalifu na kuhakikisha kwamba jambo linafika mwisho kwa uzuri. Innamal a'malu bil khawatim, mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia kuzingatia mwisho ndio kitu kubwa, kuzingatia mwisho. Kwa lazima tuzingatie mwisho wa nchi yetu nzuri tamu, kwamba mwisho wake unakuwa ni mwisho mzuri. Baada ya kugusia maneno machache hayo, Sharifu Al-Ahdali ndugu yangu, lakini pia hamjui, tumekutana pia katika nasab ya shekhe mmoja. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi wengi sana. Mmoja katika niliosoma pia Sheikh Sharifu Abdul Qadir kasoma kwake. Kwa upande huo nina nasab naye, kama vile mzee Mtulia, mmoja katika mashekhe waliosoma na mimi nimesoma kwao. Kwa hiyo ni ndugu yangu katika upande mwingine.